Vipi? Karibu sana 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 kwenye Skonga. Dakika 30 ambazo zitakuwa zina ujazo wa elimu, hamasa, lakini pia wewe kupata nafasi ya kutazama vipaji katika shule hii hapa na kuangalia maisha ya wanafunzi. Cheki wanafunzi wa shule hii hapa inaitwa Zavala Sekondari. Ipo Chanika kwa Mbiki. Mimi nimekwambia na kanyaga popote na kwenda popote kwa ajili ya kuhakikisha wewe kama mwanafunzi na kufikia, alafu ninakupa nafasi ya kuonyesha maisha yako kwa wanafunzi wengine ambao wanakutazama Afrika Mashariki. Mimi naitwa Kevo, ndio kaka mkuu ambaye nitakuwa nakuongozea, au sio bwana? Show hii hapa siku ya leo. Niko na majirani zangu hapa kutoka Zavala. Bwana, mambo vipi? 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 Namna hii hivi ndivyo ambavyo nakaribishwa na majirani zangu. Mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi? Mambo bwana, mambo vipi? Karibu sana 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 kwenye Skonga. Njoo. Twenzetuni, haya twendeni, twendeni. Yes, kama kawaida hii hapa ni Q&A time ambayo tunazichanganya mbongo za majirani za wanafunzi. Na leo niko Zavala Secondary School. Mambo vipi? Wako tayari, wako tayari. Haya, tulieni, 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 tulieni. Ngoja nianze na brother hapa. Mambo vipi?
Poa.
Zima kabisa.
Mzima.
Unaitwa nani?
Kausari Ali Athmani.
Uko tayari kweli?
Nipo tayari.
Msisimka nione kama uko tayari. Ah, vizuri kabisa. Mimi nataka nijue, au sio bwana? Buibui, si unamjua Buibui?
Ndio.
Unamjua? Hivi Buibui ana miguu mingapi?
Ana miguu 6.
Ana miguu 6. Una uhakika kabisa?
Ndio.
Yaani huku mitatu, huku mitatu.
Eh.
Ah, kuna kidevu namna hii. Twende namna hii. Ah. Eti mambo zima.
Poa. Mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Abdulatif Muhammad.
Msisimka nione kama safi kabisa. Mimi nataka nijue Buibui ana miguu mingapi?
8.
Ana miguu mingapi?
8.
8.
Eh.
Miguu 8.
Ndio.
Na mikono?
Mikono 4.
Ah. Kwa hiyo Buibui ana miguu mingapi?
8.
Na mikono?
4.
Kwa hiyo kwa jumla
12.
Amepatia kwamba Buibui ana miguu 8, lakini Buibui hana mikono bwana, au sio?
Eh.
Au sio?
Ndio.
Kwa hiyo Buibui ana nini?
Miguu Ndio.
peke yake, si ndio? Safi kabisa. Msisimka nione kama simka 1 2 3. Msaidieni kusimka hapo. 1 2 3 twende. Safi kabisa. Haya. Twende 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 huku, njoo huku, njoo huku, njoo huku, njoo. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani wewe?
Amina Saidi.
Kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Vizuri kabisa. Hivi mlima mrefu zaidi Afrika unaitwaje?
Kilimanjaro.
Kilimanjaro. Kweli? Una uhakika?
Ndio.
Ngoja usiondoke. Mambo vipi?
Poa.
Zima kabisa.
Zima.
Sogea mbele hapa, sogea mbele hapa. Aha, wewe unaitwa nani wewe?
Ephraim Victor.
Kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Safi. Ameniambia hapa kwamba mlima Kilimanjaro ndio mlima mrefu zaidi Afrika. Wewe unakubali, si ndio?
Ndio.
Unakubali, unakataa?
Nakataa.
Unakataa kwamba sio mlima mrefu zaidi Afrika. Kwa upande wako wewe, mlima mrefu zaidi Afrika unaitwaje?
Everest.
Naam?
Everest.
Mlima Everest. Ambao wenyewe unapatikana wapi?
Nimesahau.
Nimesahau kidogo. Basi wewe kuna kidevu namna hii. Bwana, mambo vipi mzee?
Safi.
Uko poa kabisa?
Kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nurdin.
Nurdin, kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Kidato cha kwanza. Hivi mlima Kilimanjaro unapatikana mkoa gani?
Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Yes.
Safi kabisa. Msisimka namna hii. Hivi namna hii. Safi kabisa. Vizuri. Mlima Kilimanjaro unapatikana mkoa wa Kilimanjaro. Njoo, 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 njoo. Q&A kama kawaida. Hii hapa ni Zavala Secondary School. Mambo vipi?
Poa.
Zima kabisa.
Mzima.
Kuitwa nani wewe?
Shani Prosper.
Kidato cha ngapi Shani?
Cha tatu science.
Cha tatu science.
Yeah.
Vizuri kabisa. Mimi nataka niweze kufahamu bwawa la Julius Nyerere. Si unalijua hili bwawa? Ushalisikia, si ndio?
Nishakusikia.
Liko wapi? Linapatikana wapi?
Sijui.
Hujui? Kweli kabisa.
Sijui.
Kwa hiyo tunakuna kidevu. Namna hii. Tukune basi. Eti mambo zima.
Poa. Mzima.
Kuitwa nani wewe?
Rema Prosper.
Kidato cha ngapi?
Cha tatu science.
Umsaidie basi, bwawa la Julius Nyerere linapatikana katika mkoa gani?
Sijui.
Twende namna hii, twende namna hii. Kidevu namna hii kinakuhusu. Sawa sawa. Hii hapa ni Zavara Sekondari. Kama kawaida Q&A, njoo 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 njoo. Mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Uko poa kabisa.
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani?
Hilali Bernard Nakoe.
Kidato cha ngapi wewe?
Cha form 4.
Form 4.
Yeah.
Unaonekana kama una power hivi, una energy. Hem, sisimka nione kama una energy kweli kweli.
Eh.
Yuko vizuri kabisa, yuko vizuri. Mimi nataka nijue, si ndio?
Eh.
Lile daraja ambalo limejengwa juu ya bahari pale Dar es Salaam hapa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, lile daraja lile, si ndio? Lile linaitwaje?
Ile kwa Kigamboni. Ile kwa Kigamboni.
Achana na Kigamboni, lile pale ambapo lile karibu na bahari, lile kwenye bahari pale, bahari ya Hindi pale, juu pale.
Ah, ile ya Mama Samia au lipi?
Ndio linaitwaje?
Ah, kwa kweli mimi sijui naitwa.
Sijui. Na washikaji wamesema wanakusaidia kusaidia hapa, si ndio?
Eh.
Poa, mambo vipi?
Poa.
Zima kabisa.
Mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Kuitwa nani, kidato cha ngapi?
Naitwa Juma Naso kutokea kidato cha 4.
Saidie basi, ile daraja linaitwaje ambalo limejengwa juu ya bahari pale?
Daja Tanzanite.
Tanzanite.
Yeah.
Una uhakika 100% kabisa.
Yes. Yes. Yes.
Ushawahi kulipita?
Hamna, lakini naliona katika TV Tanzania Safari ni.
Safi kabisa. Huyu hapa yuko makini sana sana sana. Haya. Eh bwana, huyu jamaa amekusaidia, njoo hapa. Kwa sababu kwa kusaidia, mimi nataka wote msisimke kwa pamoja, au sio? Haya, 1 2 3 twende. Ngoja warudie tena, warudie tena. Haya, 1 2 3 twende. Safi kabisa, safi kabisa. Bwana, hii hapa ni Q&A ndani ya Zavara Secondary School. Njoo njoo njoo. Njoo nije na huku. Nyinyi mnasoma masomo gani?
Ah, mi science.
Na wewe?
Arts.
Wewe arts. Safi, tuanze na science kwa sababu science iko vizuri. Sasa mimi nataka kufahamu, si ndio? Vyakula hivi hapa ambavyo ninavitaja, si ndio? Unapata virutubishi gani kwenye hivi vyakula? Mayai, nyama, samaki na maziwa. Unapata virutubishi gani?
Kirutubishi cha kwanza unapata protini, cha pili unapata vitamin, na kwenye mayai unapata fat.
Mayai,
Mayai fat na protein nayo inayo.
fat. Kweli kwenye mayai kuna fat?
Sikuna mafuta we kile kiini kile.
Kweli?
Yes, of course.
Mbona kama anakataa? Mambo vipi?
Safi.
Mzima kabisa.
Mzima.
Mbona unaitwa nani?
Safi, safi haina Hassan.
Sasa umeona kama kidogo anakanganya kanganya, ukasema ngoja nimsaidie. Hem, tuambie kwenye hivi vyakula tunapata virutubishi gani?
Protini peke yake.
Protini peke yake.
Eh.
Na hakuna fat wala hakuna nini.
Ndio.
Mbona huyu anasema kuna fat kwenye anataka kutuambia kwamba kile kiini kina fat.
Akina. Hapana, ingekuwa kina fati basi tusingekuwa wakati kukaanga tusingekuwa tunaweka mafuta kwenye kukaanga.
Bwana, unaelewa?
Yes, of course.
Umepatia jamaa, umeona, umesikia?
Nimemsikia.
Kasema kwenye maziwa amesema kuna nini pia?
Kuna protini.
Na nini? Sawa, sio mbaya bwana. Kwenye Q&A hapa sisi siku zote tunajifunza, na mimi nilikuwa najifunza hapa na marafiki zangu. Mimi nataka kwa pamoja tusisimke, au sio? Mbona muondoka nani? Sogea hapa, sogea. Mbona muondoka? Mimi nataka kwa pamoja tusisimke. Tukisema 1 2 3 tunasisimka. 1 2 3. Safi kabisa. Njoo tumalizie huku, njoo tumalizie huku. Njoo huku. Njoo hapa. Mambo vipi?
Poa.
Zima kabisa.
Mzima.
Wakuitwa nani?
Shabani.
Kidato cha ngapi?
Cha tatu. Cha tatu.
Cha tatu.
Eh.
Shabani, wewe upo ndani ya bara gani hapa ulipo wewe? Uko kwenye bara gani?
Bara Afrika.
Bara Afrika. Hivi kuna mabara mangapi kwenye dunia?
7.
Mabara yako 7. Unaweza kuyataja?
Eh.
Nitajie.
Asia, Africa, America, Northern America, South America, Europe,
Safi kabisa. Yaani alikuwa anaelekea, si ndio? Usiondoke, usiondoke. Sawa. Sawa. Umesema kuna Asia. Tuanze taratibu. Asia, America, Northern America, South America, Africa, Europe, bado mawili.
America, Northern America, South America, Africa, Europe,
Bado mawili. Twende mawili tu ya mwisho tumalizie. Australia na wapi?
Australia,
Na ile yenye baridi sana.
sijui. Sijui.
Rafiki yake amsaidie lile la mwisho lile. Ametaja 6, la mwisho lile. Laitwaje?
La mwisho linaitwaje lile?
Atlantic. Atlantic.
Inaitwa Antarctica. Sema Antarctica.
Antarctica.
Vizuri kabisa. Mimi nataka tusisimke kwa pamoja pale. Sasa njoo tusisimke kwa 1 2 3 twende. Safi kabisa. Bwana, nilikuwa Zavala Sekondari na hii hapa ilikuwa ni Q&A, question and answers. Jambo ambalo tulikuwa tunalifanya ni kuhakikisha kwamba wewe kama kijana unajifunza pamoja na sisi na hawa pia nao wanajifunza, lakini kwa pamoja, au sio bwana, tunapeana yale ambayo yanatakiwa ili tuweze kufaulu katika madarasani. Kwa pamoja mimi nataka tusisimke. 1 2 3 twende. Yes, mambo vipi? Karibu sana kwenye Kimbweta. Kama kawaida kwenye Kimbweta tunazungumza. Niko na majirani zangu hapa. Mambo vipi? Mko fresh kabisa eh? Hawa wako poa kabisa. Leo nataka tuzungumzie ni sababu gani ambazo, je, wanafunzi wanazijua sababu ambazo wao zinawafanya aidha kufeli au kufaulu katika masomo yao. Ungana na sisi hapa, tunakwenda kwenye fact kwanza kujifunza jambo, alafu tukirudi tutaidadavua mada hii kinaga ubaga. Usiondoke kwenye TV yako. Yes, tumerudi baada ya fact kwamba na hicho ambacho tumejifunza unaweza kuambia na mwingine naye kujifunza, tuweze kuendelea kujuzana. Mko poa jamani eh?
Poa.
Mko vizuri kabisa eh? Vizuri kabisa. Nataka nianze na Devota hapa. Devota, nataka tujue. Zipo sababu nyingi ambazo sisi kama wanafunzi tunazipitia, si ndio eh?
Ndio.
Kuna zile sababu ambazo zinatufanya sisi tufeli, afu kuna zile sababu ambazo zinatufanya sisi tufaulu katika masomo yetu. Hem, tuanze na sababu ambazo zinatufanya sisi tufeli kwenye masomo yetu.
Okay. Sababu zipo nyingi, lakini kwa upande wa wanafunzi, sababu ninazozijua mimi, tuongelee upande wa wasichana. Wasichana tuna changamoto nyingi, ikiwemo ile tukiingia katika siku zetu, huo unakuta mwanafunzi yupo darasani anakuwa kwa mfano kwa bahati mbaya tu amejichafua, badala amsikilize mwalimu atakuwa anawaza akilini mwake, nimejichafua, nikisimama watu wataniona, sasa boys. Kwa hiyo kwa mfano zikapita zile namthamini nasimama naye, wakipita wale, huenda sio huenda, tunategemea kabisa hizo changamoto zitakuwa hazipo shuleni kwetu. Yaani kila kitu kitakuwa sawa, wasichana hawatakuwa tena wakiwaza sijui nimejichafua sijui nini, watakuwa wako okay kusoma.
Okay, vizuri kabisa. Namthamini ni kampeni ambayo inaongozwa na East Africa TV na East Africa Radio ambayo tunasaidia kutoa zile taulo za kike especially kwa wasichana katika mashule mbalimbali ya sekondari ili kuweza kuwasaidia bwana wasikose shule, au sio bwana kwa sababu tu wanakosa taulo zile za kujistiri. Ndio tunachokifanya. Hongera sana, safi kabisa. Amezungumzia sababu ya muhimu sana. Nikija kwako Biasha, ni sababu gani nyingine ambayo unafikiri inatufanya sisi kama wanafunzi tunalegalega kwenye masomo yetu kidogo?
Sababu za kutufanya sisi wanafunzi kutofanya vizuri katika masomo au mitihani yetu ni kutokana na kutojituma kwa mwanafunzi au kutosoma kwa bidii kwa mwanafunzi mwenyewe. Huenda mwalimu anaagiza ufanye mazoezi fulani, lakini mwanafunzi uvivu uliokuwa nao ule ufanye ile mazoezi, upitie collection mbalimbali, ufanye lolote ambalo nakufanya wewe ujitume kwenye masomo yako. Ile itafanya kumpunguzia mwanafunzi performance nzuri katika mitihani yake na masomo yake kwa ujumla.
Safi kabisa, uvivu kwa wanafunzi.
Ndio.
Wewe mvivu au?
Kuna kipindi ilitokea, lakini baada ya kujua kwamba nachokifanya hiki kinaenda kukosea kabisa.
Okay.
Nikarudi nyuma, nikabadili mwelekeo.
Yeah.
Ya, niko hapa.
Sawa, ukiwa kuna changamoto unajirudi.
Najirudi.
Safi kabisa. Ima, kwa upande wako mimi nataka nijue changamoto zile. Sababu gani zinazofanya sisi tufeli?
Kwanza kwangu mimi ninavyoona sababu ambazo zinafanya wanafunzi wengi kufeli ni pamoja na mazingira magumu wanayopitia. Kama kuna unyanyasaji wa kijinsia.
Sawa sawa.
Wanafunzi wengi sasa hivi wamekuwa ni wahanga kwa unyanyasaji wa kijinsia. Kwa mfano kwenye Taifa Habari jana tumeona kuna wanafunzi walikuwa wanachapwa ambao viboko vile ambavyo sio.
Yani sijui nikwambiaje, yani havijatengenezwa katika mwelekeo mzuri, havina utaratibu ambao vinaweza vikawapelekea wanafunzi wengi yani kukataa shule, ambao vitafanya wanafunzi kufeli sasa, kwa sababu hawana umakini shuleni, kila akifikiria bakora, hata kama akipewa zoezi anakuwa yani anaifanya kwa uoga.
Mm. Mm. Pole. Mm. Sawa sawa. Kwa hiyo kisaikolojia ina maana kwamba kwenye upande wa saikolojia yake kidogo inakuwa umemwekea uoga ndani yake.
Yeah.
Sawa sawa. Safi kabisa. Umezungumza vizuri kabisa. Na sisi hapa tunakemea vitendo kama hivyo vya unyanyasaji wa kijinsia, kama vile mtoto wa kiume yule kwa namna ambavyo alikuwa anaadhibiwa kiukweli kabisa, yani sio kitu kizuri kabisa. Nikija kwa upande wako brother, hem tuambie wewe unadhani kitu gani ambacho kinafanya wanafunzi wanafeli kwenye masomo yao?
Naona kitu kinachofanya wanafunzi kufeli ni pamoja na
Mm. Mhm.
makundi mabaya.
Mm.
Mwanafunzi anapojiingiza katika makundi mabaya, anakuwa anapoteza ile hadhi yake ya kuwa mwanafunzi bora, ambapo huenda ikamharibia hata matokeo yake na hata performance pia inakuwa si nzuri.
Mm. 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 Nikija kwa upande wako Devota, hem niambie unafikiri lugha ina nafasi gani au ina mchango gani katika kumwezesha mwanafunzi au kijana aidha kufaulu katika masomo yake au kufeli katika masomo yake? Tuzungumzie kwako wewe. Wewe shule ya msingi ulisoma kwa Kiswahili au ulipiga Kiingereza au kwa English medium?
Yaani kwa upande wangu mimi nilichanganya.
Mm.
Yaani nimesoma English medium mpaka darasa la 5, afu la 6 na la 7 nikamalizia hizi hapa za government.
Mm.
Sisi shengu wetu iko kwa Kiswahili tuko tunatumia zaidi.
Kiswahili. Nataka nije sasa kwa upande wako niweze kujua kuna changamoto yote ambayo umeipata toka umeingia sekondari kwa sababu ya lugha, kwa sababu masomo yote mafunzo kwa Kiingereza?
Ndio.
Hem, tuambie experience yako.
Experience yangu kwanza nilipoingia sekondari, yani ugumu niliokutana nao katika lugha ni pamoja na maneno mapya ya Kiingereza.
Eh. Eh.
Shule ya msingi tulikuwa tunafundishwa Kiingereza lakini a little bit.
Eh.
Yani tunafundishwa kidogo, lakini baada ya kuingia sekondari huku nimekutana masomo yote ni Kiingereza sasa.
Eh. Eh.
Kuna baadhi ya mambo ambayo unajua kwa Kiswahili shule ya msingi, ukiingia kwa sekondari huyajui.
Kwa hiyo safi kabisa. Biasha, tuzungumzie sasa kitu gani ambacho kinafanya wanafunzi wanafeli? Zipi sababu ambazo zinafanya wanafunzi wanafaulu sasa? Tukitoka kwenye kufeli kwenye kufaulu sasa.
Sababu ambayo inatuwezesha sisi wanafunzi ni kufaulu ni pia pamoja na familia ambazo tunazoishi.
Eh. Mm.
Familia ikusupport mwanafunzi, basi unaweza kufaulu katika masomo.
Mm.
Mfano katika hii programu ambayo tumepata hapa shuleni sasa hivi ya kula chakula shuleni, na tusaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Mm.
Ule muda ambao unasinzia kwa ajili ya njaa, umsikize mwalimu vizuri, unakuwa unapotea kwa sababu umeshiba, umekaa vizuri, uko comfortable. Kwa hiyo unaweza inakufanya uelewe na ufaulu vizuri.
Mm.
Lakini pia familia inaweza kumwezesha mtoto kwa kumpa matumaini mtoto.
Mm.
Unajua kuna zipo familia ambazo hazipo katika kumpa mtoto yule moyo wa kusoma, ila ni katika kumkatisha tamaa yule mtoto.
Mm.
Kwa hiyo familia ikimpa support mtoto, ikampa moyo, akafocus vizuri, basi pia mtoto anafaulu.
Vizuri kabisa. Nikija kwa upande wako Fred, hem niambie, wewe kwa upande wako unafikiri ni vitu gani ambavyo vinatufanya sisi wanafunzi tufaulu kwenye masomo yetu?
Vitu ambavyo vinasababisha sisi wanafunzi tufaulu ni pamoja na kujiepusha kwenye makundi.
Mm. Mhm.
Kuna makundi mengine ni mazuri na makundi mengine ni mabaya, haswa pale ambapo mwanafunzi anapojiunga na kuelekea kwenda kuwa katika mtabangi, madawa ya kulevya.
Mm. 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 Mm.
Hiyo inasababisha athari kubwa sana kwa
Mimi nataka wewe sasa, si ndio? Nakupa hii nafasi uongee na vijana ambao sasa wao kwenye hao makundi ya, unawaambiaje?
Mimi vijana ambao wapo katika makundi naambia kwamba waepuke nayo makundi, ni mabaya, yanaweza kasababisha mambo mengi ambayo ni mabaya na hata kifo, magonjwa.
Mm. Safi kabisa. Wewe umepata nafasi leo hii ya kuwa mwalimu, si ndio? Vitu gani ambavyo utavifanya darasani kwa wanafunzi? Wewe sasa hivi una nafasi kama mwanafunzi. Yaani kitu gani ambacho ungependa mwalimu akifanye ili wewe uwe comfortable kabisa katika kujifunza?
Kwanza, yani ndo ningekuwa mwalimu, kuwaonyesha wanafunzi wangu wote yani upendo, na sio kwamba ile kuwafanya kureact kwamba ni waniogope, kwa sababu unajua mwalimu ukiogopeka, yani inakuwa mwanafunzi hata kufuata akiwa na shida anaogopa.
Mm. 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 Mm.
Kingine ningewaambia kwamba kila kitu kinaenda na ratiba.
Mm.
Wangejipangia wenyewe ratiba zao, muda wao wa kusoma, muda wao, yani kila kitu wafanye kwa ratiba. Pia wajiamini,
Mm.
Nani anatakiwa awe responsible mwanafunzi anapofeli?
Mwalimu katika ufundishaji wake yeye anachangia katika elimu yako 25% tu. 75% yote iliyobakia ni mwanafunzi. So mimi naona mwanafunzi inabidi aongeze bidii ili aweze kufaulu.
Safi. Asante sana. Bwana, mimi bwana nilikuwa nazungumza na marafiki zangu hapa kutoka Zavala Secondary School. Nilikuwa na ndugu yangu hapa Emmanuel, lakini Emmanuel Richard, nilikuwa na Biasha, nilikuwa na Devota, si ndio? Alafu nilikuwa na Fred hapa. Wamezungumza vizuri sana vya kutosha na ninaamini wewe umeweza kujifunza. Zipo sababu ambazo tumeziongelea hapa siku ya leo ambazo zinafanya mwanafunzi afeli, lakini pia zipo zile sababu ambazo zinamfanya mwanafunzi pia afaulu katika masomo yake. Je, ni sababu zipi ambazo wewe zinakufanya ufeli katika masomo yako? Unaweza kuniandikia kupitia katika ukurasa wetu leo wa Facebook, au sio? Unaingia pale www.facebook.com/EastAfricaTV. Bwana, ukaniambia sababu zipi ambazo zinakufanya wewe kama mwanafunzi unafeli katika masomo yako. Mimi nashukuru sana jamani, asanteni. Asanteni sana. Nataka tushine kidogo. Fanya namna hii, fanya namna hii, afu unasema nimeshine. Usiondoke kwenye TV yako, more things are coming.
Mimi mtu wangu ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Alizaliwa Januari 27 mwaka 1960 huko visiwani Zanzibar, na alipata elimu ya msingi, sekondari na elimu zingine za juu huku bara na visiwani. Kwa nini nimemchagua Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mtu wangu? Kwa sababu mimi nikiwa kama Mtanzania napendezwa sana kwa mambo anayotekelezea hapa Tanzania, sana katika sekta ya elimu na afya. Nikianza na elimu, elimu ametuboreshea madarasa, walimu, maabara na mabweni katika shule za bweni ambazo ni za serikali. Mfano shuleni kwetu tulikuwa na madarasa matatu, sasa na madarasa 21. Nikija kwenye sekta ya afya, ameboresha mahospitali huko vijijini na mjini, sana katika vijijini ili kuokoa maisha ya watu. Mfano mama mjamzito alikuwa mpaka aende huko mjini ndo apate huduma, lakini sasa kijijini pale pale anapokaa anaweza akawa salama na mtoto wake kwa ajili ya huduma. Huyu ndio mtu wangu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Leo nilikuwa Zavala Secondary School ambayo inapatikana Chanika kwa Mbiki. Mimi nimeenjoy vya kutosha, nimepata elimu ya kutosha kutoka kwa majirani zangu hapa, na ninaamini wewe pia umeweza kuelimika, umeweza kuhamasika, lakini pia umeweza kutisha kwa kuangalia vipaji ambavyo vilikuwa hapa. Wiki ijayo tena tutakuwa shule nyingine tukiweza kusisimka pamoja na majirani kutoka katika sehemu nyingine pia vile vile, manake mimi ndo mtembezi na kufikia popote pale ulipo. Mpaka wiki ijayo tena, Zavala Sekondari. Skonga kila Ijumaa saa 12:30 jioni.